Malololo, we.
East Africa Radio.
Together tunawakilisha.
Hey, hey, hey.
Oh baby,
Teddy B.
No. Ta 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 ta. Yeah.
Oh baby, tan ta tan tan.
Mina kuchagua.
Side me. Molly way they might see them never know I color. Tori mo fine, check and balance everything.
Sasa ni saa 11 na dakika zifuatazo 4. Shukrani sana, tuna wakati mzuri DJ Makay akifanya vizuri zaidi. Na tumerejea Robert Latunga, Gosbert Njenga, Emmanuel Chilimo, producer mkubwa kabisa ambaye analisongesha. Lakini siku ya leo tuna mgeni, na mgeni wetu ni Samson Charles, ni mwandishi wa habari na mtangazaji ambaye tukasema siku ya leo tumkaribishe sehemu ya mgeni.
Rekebisha kidogo hapo, mwandishi wa habari mwandamizi Bwana Samson Charles.
Ni mwandamizi?
Ni wa siku nyingi. Mimi nimemfahamu Charles siku nyingi sana.
Ni mwandishi wa habari mwandamizi. Mwandishi wa habari mwandamizi, karibu sana.
Thank you.
Leo tutakuwa naye hapa. Kwa hiyo msiweke picha ya Super Breakfast. Hapana. Leo msiweke picha ama ya mjadala.
Yeah. Ama ya mjadala.
Leo haipo hiyo.
Ama EATV saa 1.
Saa 1. Leo umekuwa mgeni.
Sawa.
Bana, kuna mengi sana ambayo tulikuwa tunazungumza, lakini pia tutapata kupiga simu hapa, tutazungumza na wadau wengine wa habari ambao tutazungumza maneno mengi kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, kuhusiana na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Joseph Butiku amezungumza kuhusiana na sisi waandishi wa habari, sisi ambao na mimi nipo katika jahazi hilo, kwamba tumekuwa ni waoga, umeona, na mwisho wa siku itatufikisha pabaya kule.
Ndio.
Nadhani tungepata kumsikia alafu
Ili tupate udadavuzi.
Udadavuzi,
ndio.
nilikuwa napenda tuanze na mwenyekiti wa jukwaa la wahariri Deodatus Babile.
Ndio.
Balile.
Balile, samahani, Balile.
Ndio. Ndio.
Tuweze kuzungumza naye, tusikie kwa upande wa jukwaa.
So kwanza tuanze kumsikiza Kigoda.
Hapana.
Mwenyekiti wa Kigoda.
Kwa line niko naye na niko na mwenyekiti wa jukwaa la wahariri Tanzania TEFU Deodatus Balile. Karibu, habari za majukumu?
Nzuri, mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu, sijui nyie huko.
Ya, tupo tunapambana.
Naam, tumemsikia mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Joseph Butiku akizungumza kuhusiana na yale ambayo yametokea siku ya juzi, lakini kikubwa amepeleka lawama pia kwa vyombo vya habari kwamba vyombo vya habari vimekuwa na uoga katika zama hizi. Hilo umelipokea vipi?
Kwanza ninaungana na Watanzania wote kulaani kitendo kilichotokea, lakini hili la mzee Butiku mimi nadhani hatugeuziani kibao, lakini yeye ndiye anayetuonesha msingi wa woga, kwa sababu atutajie majina, sisi tutaandika. Sisi hatupo kuumba habari. Yeye kama anawafahamu atutajie. Alikuwa kwenye press conference, alipaswa aseme ni fulani fulani fulani, alafu aone kama vyombo vya habari havitaandika. Sasa yeye anafanya woga, anajificha mbele ya woga, na amekuwa na kawaida akitaka kufanya jambo ili pengine jamii imsikilize, anatukana vyombo vya habari, ndo anadhani kwamba labda hapo amepatia. Yeye atutajie kwamba fulani fulani fulani, si anasema anawafahamu, aone kama vyombo vya habari havitachapisha. Kwa hiyo mngemuuliza kwamba kwa nini yeye hataji, lakini anakwenda kusema vyombo vya habari vina woga. Mimi nadhani mzee wetu namheshimu sana, tunaheshimu taasisi anayoifanyia kazi ya Mwalimu Nyerere Foundation, japo ukiniuliza mimi sijui taasisi ile inafanya nini sasa hivi, huwa namuona kutokea matukio ndo naona haya matamko, lakini hatutajie, sisi tutachapisha kila anachodhani kwamba nani. Vyombo vya habari sisi kazi yetu tunatafuta habari kutoka vyanzo mbalimbali, akiwemo kama mzee Butiku. Yeye kama anazo na leo aniite, atutajie kwamba ni fulani na sisi tutachapisha.
Na ameenda mbali zaidi na kusema kwamba vyombo vya habari vimekuwa vikilipwa na kufanya mambo ya hovyo. Hiyo unaipokea vipi?
Mimi yule mzee namheshimu na naheshimu taasisi anayoifanyia kazi, maana kama akitoa kauli za hivyo alipaswa kuja na ushahidi kwamba sasa hivi imekuwa kawaida tu kwa watu ambao pengine hawana sera zinazoeleweka. Akiona mambo yake hayaendi vizuri anasema vyombo vya habari vimelipwa. Ukimuuliza mmelipwa wapi, hana majibu. Kwa hiyo hii ni kuharibiana taaluma tu, jambo ambalo mimi nadhani huyu mzee Ajitahidi. Yaani hapa natafuta maneno ya kuzungumza ili nisimseme vibaya, lakini kwa kweli atusaidie, atuoneshe mfano, wawe wazee wetu wanaoliongoza taifa, wanaotuambia kwamba tupite hapa. Hii habari ya kusimama tu hadharani ukaanza kutukana waandishi wa habari, ukatukana vyombo vya habari, haisaidii kitu. Atupe mfano hai kama nilivyosema. Anasema majina sijui yanafahamika, yako seri, yako kwenye vyombo vya dola, yako wapi? Sema fulani bin fulani, kama Dr. Slaa alivyosimama Mwembe Yanga akataja list of shame. Sasa na yeye ataje, sio tu anataka vyombo vya habari vyenyewe vifanye kazi ya polisi, vyenyewe vifanye kazi ambayo sio yake. Sisi tunakusanya, tunachakata na kusambaza taarifa. Kwa kusema hivi, sisemi ninatetea vyombo vya habari visifanye kazi yake, lakini huyu mzee asitumie blanket statement kuiaminisha jamii kwamba vyombo vya habari havifanyi chochote, ili hali tukio kama hili limefahamika kupitia vyombo vya habari. Kama sio vyombo vya habari, wananchi wangekuwa hawajui kwamba huyu mtu ameokotwa Ununio. Wananchi wangekuwa hawajui kwamba huyu mtu amefanya postmortem wakakuta kwamba amemwagiwa tindikali. Hii kazi yote imefanywa na vyombo vya habari, lakini yeye pengine ana hamu, na hiyo ndio starehe yake. Kama mtu alivyokwenda baa akanywa pombe akafurahi akavuta sigara, pengine na yeye akitokana na vyombo vya habari anapata starehe fulani.
Babile, wewe ni mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania. Unaona vipi namna gani ambavyo vyombo vya habari vimekuwa vikiripoti matukio kama haya ya utekaji, ukatili wa kijinsia na vitu vingine kama hivyo?
Vyombo vya habari sio polisi. Yaani kwa mfano mimi nikupe mfano hai wa gazeti kama Jamhuri. Tumeandika pale Geita kijana alivyokwenda dukani akakamatwa na watu, akaingizwa kwenye gari, wakaenda polisi, akaitwa, wakampatia chakula. Baada ya siku moja wanakwenda pale wanasema kwamba hajawahi kufika hapa. Hiyo ndo kazi ya vyombo vya habari kuonesha alipopanya. Sisi hatuwezi kufika mahala tukaanza kuingia kaunta tukasema na sisi tununue bunduki tuende kupambana na polisi. Hapana. Mimi nadhani harakati ambazo wanazitaka kwenye vyombo vya habari, vyombo vya habari havifanyi kazi hivyo. Tukipata taarifa kwamba huyu mtu ametekwa, tunaripoti. Amepelekwa wapi, tunaripoti. Imekuwaje, tunaripoti. Jana amekwenda Masauni, kazomewa pale kwenye msiba, tumeripoti. Sasa yeye anataka tufanye nini? Pengine hajui kazi ya vyombo vya habari ni ipi. Ukijua kazi ya vyombo vya habari utakuwa wa ajabu sana kuvilaumu vyombo vya habari, maana hata anayesikiliza sasa taarifa zote anazipata kupitia vyombo vya habari. Sasa pengine kama nilivyosema, akishutumu vyombo vya habari, hiyo ndo starehe yake, na hiyo mimi sina jinsi ya kuizuia.
Babile, nikushukuru sana kwa ushirikiano wako, nikutakie kazi njema.
Asante sana ndugu yangu.
Haya, tumemsikia.
Yeah.
Huyo ni mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Mheshimiwa Deodatus Balile akitoa mtazamo wake.
Na
Sasa tulianza na mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri kwa sababu hao ndo walezi wetu sisi.
Ndio.
Sasa tunakuja kwa mwanahabari.
Lakini kabla mwanahabari, inawezekana kuna msikilizaji ambaye hakusikia kile ambacho alizungumza mzee Butiku. Ndio. Ingekuwa ni vizuri kwamba kile alichozungumza kwamba ilikuwaje
Tukipate.
Alafu tutarudi.
tukipate alafu yeah.
Asante.
Msiogope. Mkiendelea kuogopa mtakuja kutawaliwa na wahuni na wauaji na wezi. Na ninyi mnisamehe, sitaki kusema mbele ya umma. Najua mnafanya kazi nzuri, lakini wakati mwingine mnalipwa kufanya mambo ya hovyo. Tunawajua, msifanye.
Kwa hiyo unalipofanya mambo ya ovyo sana.
Shingapi?
Sasa sio mzee kazungumza bwana. Ndio nimekuuliza. Kwa hiyo kuna wakati huo mnalipwa kufanya mambo ya ovyo.
Bwana Chazi. Bwana Chazi, utusamee.
Naam.
Wakati mwingine huwa mnalipwa kufanya mambo ya ovyo.
Sijui.
Wewe haujailipwa.
Hapana. Kwa sababu ukijaribu kuangalia chombo uoga, kwanza tuanze swala la uoga.
Ndio.
Unajua uoga hauanzi kwenye vyombo vya habari.
Ndio.
Uoga unaanzia katika mamlaka makubwa serikalini. Sasa hivi anaweza akatokea kiongozi, sio mara moja mara mbili, anakwambia nina majina ya wauza dawa za kulevya.
Yes.
Ndio.
Yashawahi kutajwa? Ushawahi kuona mahali?
Na mimi na
Ndio.
Yaani tunaishia kusikia kuna majina.
Ndio.
Anatokea kiongozi, hata mbunge zamani, marehemu, anasha kusema na yeye ana majina, lakini hatujawahi kuona hiyo issue.
Ndio. Hayo kusikia majina.
La pili, kwa mfano kuna swala la kesi kadhaa za dawa kubwa kama cocaine, heroin kukamatwa. Hata leo kuna mambo ya skanka na nini.
DCI na.
Lakini Ambao utawaona kwenye press wakitolewa na makamanda wa polisi. Most of the time mtu wa bangi, mirungi. Mbona je kuona kwamba mnaona hii? Huyu ndo anauza cocaine.
Kwa hiyo hii story ambayo inahusiana na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA imekamata kilogramu 1815 za dawa kulevya aina ya skanka katika operation iliyofanyika kuanzia Agosti 28, 2024 hadi tarehe 2 Septemba katika maeneo ya Luguruni, Mbezi na Magomeni, Dar es Salaam, ambapo watuhumiwa watano wamekamatwa.
Angalia dawa Angalia dawa ambazo zinatajwa sana, lakini kubwa kubwa zile zenye makosa mazito mazito, of course. Hapa nyewe na habari ushai kuona kama ambavyo zamani tulikuwa na kamanda anaitwa Grace Moroto.
Moroto.
Mzee wa mtapata tabu sana. Jinsi ambavyo alikuwa anatoa uhalifu. Ushai kuona mtu wa heroin anatolewa mbele ya habari?
Hapana. Nakumbuka hata kipindi cha Kova, hata wale wahalifu nguli walikuwa wakishikwa, walikuwa wanakuja kwenye press pale.
Bwana, hawa hapa.
Huyu ndo amefanya 1, 2, 3. Yes.
Tumeshaikuwa na mkuu wa mkoa hapa Dar es Salaam akatoa akasema na yeye ana majina ya wauza. Atatoa mmoja mmoja. Kwa hiyo ukizungumza uoga usifocus kwenye vyombo vya habari. Vyombo vya habari kwa mtazamo wangu sio waoga.
Ndio.
Ila vyombo vya habari vilipigwa na saratani. Ambapo ilifika kama stage 2. Vilipigwa na saratani ya kuzungumza ukweli kipindi fulani.
Ndio.
Na ile saratani kwa kweli iliwaathiri. Kuna kipindi kabisa vyombo vya habari vilipata tabu sana.
Kama vilirudi nyuma hivi.
Vikarudi nyuma. Unakaa unasikia radio fulani imefungiwa. Unakaa tena kituo fulani kafungiwa, kimefungiwa, alafu kinatakiwa kiombe radhi siku kadhaa.
Unasikia mwenzako
Simamia hapo hapo. Dakika ni ya 15 kunywa maji safi salama kuaminika kila siku, maji ya Kilimanjaro. Haya maji yanapatikana kutoka Shari Matunda Moshi. Na nikwambia kwenye game yapo zaidi ya miaka 20, tuzo zaidi ya 3, yanapatikana katika jazo tofauti tofauti. Nikisema jazo tofauti kuanzia lita 18 kushuka chini. Kwa hiyo kokote lita 1, lita 1.5, kokote ukifika jipatie maji safi salama kuaminika kila siku, maji ya Kilimanjaro. Tunarejea.
93.7 East Africa Radio.
East Africa Radio.
Arusha. Arusha. East Africa Radio. Together tunawakilisha.
This is East Africa Radio.
Yo, yo, my punch BMB hapa. Yo, it's Mbiu the storyteller from Soul Generation Nairobi, Kenya.
Kama kawa kama Mame Nyandu, Tozi Wozi.
Raka RADO Rado.
Yeah, it's your boy Rasco Sembo hapa, au sio? This your boy Senator Worldwide.
Stop at the rhyme maker, the bad rapper, the bad chatter, the acid, Dan Dada. Unasikiliza East Africa Radio, broadcasting live and direct from Dar es Salaam. Dar es Salaam. Tune in.
East Africa Radio.
Together tunawakilisha.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Kila siku tunatembea umbali mrefu kuhakikisha tunakata kiu yako na maji asilia. Kutoka kwenye kilele cha ubora cha mlima Kilimanjaro ndipo yanapopatikana maji ya Kilimanjaro. Maji ya Kilimanjaro, maji ya kuaminika kila siku. Super Brand, chaguo la Afrika Mashariki.
We got the DJs.
The king is in the mix.
It's the perfect timing.
DJ
45. DJ 45 King.
King.
In the mix.
East Africa Radio. DJs with the fire mix.
East Africa Radio.
All hits.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Oh yes, tumesharejea tena baada ya kupata maji safi salama kuaminika kila siku, maji ya Kilimanjaro. Naam, tupo na Samson Charles, mwandishi wa habari mwandamizi, miaka mingi.
Bwana Charles,
Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba vyombo vya habari sio waoga, ila nadhani kati ya tasnia sio waoga ikiitwa muhimili namba 4 ni vyombo vya habari Tanzania.
Ndio.
Hakuna uoga, lakini vina mamlaka iliyo juu Hiyo mamlaka inawatreat vipi?
Okay.
Takwimu zimetoka mwaka huu. Unaweza ukaangalia hapo uhuru wa vyombo vya habari kwa siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Tanzania tuko kama na kumbukumbu 90 na ngapi, tulikuwa 100 na ngapi, 90 na ngapi.
Ndio.
Sisi wa kwanza kwenye uhuru. Unatuitaje waoga? Nani anatucontrol? Ukiposti kitu sasa hivi mtu ana comment pale, bwana Latonga una familia unajua. Yaani huyo ni mwananchi tu wa kawaida. Yaani saratani ya uoga iko kuanzia chini kuja mpaka wanao tusikiliza.
Chini Okay.
Sasa issue ni kwamba mimi najaribu kupiga picha nyuma way back toka nafuatilia vyombo vya habari. Nini ambacho kimewahi kufanyiwa kazi kwa kutosha? Nitakumbusha kuna mwanahabari anaitwa Jerry Muro. Mimi mpaka leo naikumbuka ile special report. Mnakumbuka alifanya Jerry Muro?
Yeah, nakumbuka alifanya nyingi sana, alifanya nyingi nakumbuka.
Kuna ile moja ambayo alikuwa anajificha,
Anarekodi Barabarani kwa matrafiki.
anarekodi barabarani. Unaikumbuka?
Naikumbuka vizuri.
Naikumbuka vizuri sana. Naikumbuka.
What happened?
Na mwisho wa siku ilimletea misukosuko sana.
Unaelewa?
Ilimletea misukosuko mikubwa sana.
Utasemaje wanahabari ni waoga?
Ndio.
Alafu cha pili, mwisho wa siku wakiwa majasiri kama mzee Butiku wanavyotaka, wakiingia matatizoni, nani atasimama?
Juu ya hao waoga.
Nani atasimama juu ya huyo jasiri? Nani angesimama kwa kabendera? Kwa sometimes sisi tuna familia bro. Unaona bana?
Yeah, ndio.
Sasa tunaangalia upepo, unaangalia usalama. Sio uoga. Unaangalia upepo na usalama. Mimi niwashukuru vyombo vya habari. Mwananchi walijaribu kuangalia swala linalotoka kwenye kivuko pale hapa Posta Ferry Magogoni.
Magogoni.
Wakaenda kwa kina, wakachambua kivuko kilianza lini, dosari zake, kisipotokea kitakuwaje. Ni kuja tu kuona kanusho la kawaida tu. Lakini hiyo ndo kazi ya habari. Tumefanya, sisi tumefanya.
Mkishaibua mnaipeleka.
Kwa maana kwamba sasa siku likija kutokea na kutokea, tukileta takwimu tulivyofanya hizi hapa. Mimi nimhakikishie mzee Butiku, hakuna mwanahabari mwoga. Yaani up to date. Hakuna mwanahabari mwoga hata mara moja. Ila mwanahabari yuko chini ya nani? Anafanya kazi chini ya nani? Na anavyofanya kazi anamwangaliaje?
Ndio.
Ndio.
Kwa jicho gani? Anampa nidhamu aina gani? Nidhamu ya uoga ama nidhamu ya ujasiri? Tumefika nafasi ya kujaribu kufanya kama waandishi wa habari kule CNN, mtu anamuuliza Trump swali fulani ana kwa ana, anaambia rais hapa, rais tumeshafika hiyo level.
Bado.
Kwa hiyo sasa ukijaza mwenyewe unakuja kujiuliza wenzetu kufika pale wamefika vipi?
Wamefikaje?
Walifikaje?
Naona?
Ndio.
Kwa hiyo kwa swala la uoga sijaliona. Sema niseme hawaogopi waandishi wa habari, ila wanajiuliza kwamba what next
Yaani baada ya.
baada ya kunihakikishia uhuru nini kinafuata?
Baada ya Alafu na ukilinganisha na changamoto ambazo pia unakutana nazo.
Hey, special reports zimejaa jamani, nyingi nyingi kama utasoma.
Ndio.
Special report sio vitu vya uoga, ni mtu anajitoa mwili na roho. Sasa pia tuna bahati mbaya ya jamii ambayo kwa kiasi kikubwa haipo tayari kwenda na vitu vizito.
Ndio.
Tuna jamii ambayo ipo tayari kwenda na umbea wa kitu fulani, huyu katoboa, vitu vyepesi vyepesi.
Vyepesi, yeah.
Sasa unakuta hata likitokea la kutokea, watu wanahamia kwenye michezo, wanahamia kwenye gossips.
Ndio. Ndio.
Unaona, sasa unabaki alone tena pale,
Unapambana mwenyewe.
Unapambana mwenyewe.
unaanza kupambana mwenyewe of course. Sasa hiyo labda ndio inapelekea mzee Butiku asema
Na hichi kwa tunazungumza hata jana hapa na Nzenga, na wewe umekizungumza kwamba uoga umeanzia huko chini. Na mfano hai ni kwamba kwenye ile tukio la yule dereva wa basi ambaye alishambuliwa na yule dereva wa lori ikampelekea kufariki.
Ndio.
Unaona hakuna mtu ambaye alijigusa kule kusema kwamba huyu ni dereva ambaye anatuendesha sisi, ngoja twende angalau tumsaidie. Lakini watu walijifanya wanarekodi mtu anapigwa na nyie mko wengi, yule mtu yuko peke yao, lakini hakuna mtu ambaye alithubutu kufanya chochote. Kwa maana hiyo hii ni kansa.
Hii ni saratani bro, yani hii ni saratani na tunahitaji chemotherapy.
Kama ambavyo unasema. Mimi nakubaliana na wewe.
Na chemotherapy inatoka kwenye mamlaka. Yani hakuna chemotherapy humu za kusema mzee Butiku aweze katupa chemotherapy. Atatoa tu maoni yake.
Ndio.
Unaelewa bwana? Tena wazee ndo inabidi waongee sana. Nakumbuka tuliwahi kumhoji mzee Pius Msekwa.
Ndio.
Maoni yake fulani. Lilitoka kabisa tamko kwenye kiongozi mmoja akasema acheni wazee wapumzike.
Yes, iliwaletea shida.
Tushai kuzungumza nadhani tushai.